Mkurugenzi wa mamlaka hiyo ndugu Salum Khamis akizungumza na kamera biashara na uchumi katika mkutano wa pamoja kati ya serikali na wawekezaji, amesema wawekezaji hao ni miongoni mwa watu 56 waliopeleka maombi ya kuwekeza, lakini waliofanikiwa ni hao 48 ambao walitimiza masharti. Ndugu Salum amesema wawekezaji wengine maombi yao yamekataliwa kutokana na biashara zao kuwa haziendani na utamaduni na mazingira ya Zanzibar.
Kuna utaratibu huu na utaratibu huu na utaratibu huu. 56 wameweza kurejesha maombi yao kwa ajili ya kufanyiwa mchakato, utaratibu wa kuweza kuidhinishwa. Kati ya 56 ambao wamepita na wakaruhusiwa sasa kuendelea na shughuli ya uwekezaji ni 48. 6 tumewarudisha wakakamilishe vigezo.
Amefahamisha kuwa kwa mujibu wa sheria si kila mwekezaji anaruhusiwa kuwekeza nchini, bali kwa kufuata masharti yanayokubalika.
Si kila anayeomba kuwekeza anaweza akaruhusiwa. Vigezo vyetu vimo katika sera ya uwekezaji, ni maeneo gani serikali imeelekeza kwamba sekta binafsi inaweza ikafanya biashara, na wengine huwa si wazingativu wa kuliona hilo.
Nikiripoti kwa habari za biashara na uchumi, mimi ni Salma Mohamed Ali.